Kuwaelezea kati ya jadi na teknolojia. Hapo zamani, sio karibu na mbali sana, kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Tumaini aliyekuwa mfupi wa kimo kama nyundo. Daima alikuwa mbunifu, mcheshi na mwerevu, lakini pia alikuwa na tamaa ya skrini. Punde tu teknohamu ilipoingia katika kijiji, rununu, kipakatalishi na maajabu ya mtandao, vijana waliweza kugundua vipaji. Wengi wangeweza kutunga wimbo wao wa kazi huku wakiendelea na shughuli zao za kazi, kama vile aya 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 kidudu mtu, uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha chonja. Hata wewe mwenzangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Wakulima nao wangeweza kuweka hazina katika kipakatalishi na pia kuweka katika benki za Equity kutumia vifaa vya teknolojia. Tumaini akiwa ameketi kama maji mtungini, huku kwa umbali akiona shida walizopitia kabla teknolojia haijaingia kijijini, aliweza kuimba wimbo wake kwa faraja na upendo. Kwea, kwea, kwea mlima wa mawe, wanyama kwea, kwea mlima wa oh, kwea, kwea, kwea mlima wa mawe, wanyama kwea, kwea mlima. Kwa umbali hivi aliweza kumwona baba moja aliyekuwa amevaa suti iliyokuwa nyeusi tititi na pia ilikuwa imepigwa pasi kama paji la upanga. Je, mnataka mjue ni nani? Alikuwa Juma, mwalimu wa teknolojia. Alimwambia Tumaini, kijana wa matumaini, njoo nikufunze kuunda kutoka programuni hadi sanaa za kidijitali. Tumaini aliweza kufurahi kwa kuwa aliweza kupata mwanga wa taa yake. Aliweza kutumia kifaa kile, lakini asiweze kupewa tahadhari za kuweza kutumia kipakatalishi. Kompyuta yake iliweza kutekwa na maharamia. Hakujua afanye nini wala atende nini, lakini kulikuwa na Bwana Juma aliyekuwa mwalimu wa kipakatalishi. Alijua njia za kukwepa maharamia wa mtandaoni. Je, ni nani amewahi bofya bila kufikiria? Na ni nani amewahi hisi hatari mtandaoni? Basi Juma aliweza kumfundisha Tumaini njia za kukwepa maharamia wa mtandaoni na pia jinsi ya kulinda maadili mema na usalama wa mtandaoni. Sasa Tumaini ni mwanamaneja wa Equity Bank anayetumia vifaa bora na kuwaelekeza wanakijiji chao njia za kukwepa maharamia wa mtandaoni. Vijana na wazazi, tunalo jukumu la kuweza kutumia teknolojia bora. Hii ndiyo njia ambayo tutaweza kuimarisha usalama katika mtandao na kuweza kujenga nchi yetu kuwa na teknolojia ya hali ya juu. Shukran.